Fadhili, kwanza mlikuwa Marekani lakini mwisho wa siku mmefanikiwa kutua leo na mmekuja kwenye mechi.
Niambie Nasibu. Ni sahihi kabisa. Hatukuwepo, tulikuwa mbali kidogo, ushasema. Na ilikuwa turudi tarehe 30. Lakini mwamba bwana da akasema bwana haiwezekani. Haiwezekani nicheze dabi alafu mimi niko mbali. Ikabidi tukashie safari. Mtafuta nafasi ya ndege tukapata mzee. Tumerudi haraka haraka kwa ajili ya dabi. Huyu jamaa huyu hatari sana.
Kwa Vice kutoka
Bwana, huyu jamaa kapewa laki ya posho, halafu kaenda kubeti hiyo laki, ati Yanga atafungwa.
Sijabeti.
Kaenda kubeti laki moja, kapewa laki ya posho,
Tuko Dodoma, sikia. Crown Media, subiri basi kitu kimoja.
kapewa laki ya posho, halafu kaenda kubeti hiyo laki kwamba Yanga atafungwa.
Crown Media. Crown Media, sikiza basi kwanza. Si tuko Dodoma, Crown, dakika moja. Tuko Dodoma. Rais, makamu wa rais ananiambia nitakupa laki, nilimbeti.
Ya nini? Huyu kapewa laki ya posho, halafu kaenda kubeti Yanga atafungwa. Watu wamekula laki yake.
Sawa, tuachane na mambo yote Vice, tuachane na mambo yote Vice.
Kanusha kanusha kwanza, kanusha rais kanusha.
Vice.
Yanga nisema nafungwa mimi.
Basi nitakurejeshea laki yako.
Lakini kanusha hapa sikusema kwamba Yanga nafungwa.
Mimi nitakurejeshea laki yako.
Vice, kwanza hongera. Kutoka Marekani moja kwa moja mpaka uwanjani, Yanga anakwenda kuwa bingwa.
Asante sana, asante sana. Lakini kubwa ni alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kwa kweli ni ubingwa ambao haukuwa mwepesi, ni ubingwa ambao haukuwa rahisi. Lakini kubwa narejea tena kusema alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Lakini huu ni ubingwa ambao mimi naamini ni zawadi kwa wanachama wa Young Africans. Ni ubingwa ambao wanachama wetu wanastahili kujipongeza kwa ubingwa huu.
Ni kwa nini?
Wamepambania timu yao, wamesimama bega kwa bega na timu yao, walisimama katika nyakati ngumu na timu yao, waliunga mkono timu yao, waliunga mkono uongozi wao, hawakuyumba, hawakuyumbishwa. Na leo katika mazingira magumu tumeubeba ubingwa huu. Hii ni zawadi kwa wanachama wote wa Young Africans.
Sawa, kulikuwa kuna kupanda na kushuka kabla ya mchezo huu na msimu mzima. Kama Young Africans tayari mlifukuza makocha wawili, waliondoka makocha wawili. Aliondoka Gamondi, akaja akaondoka Ramovic, kampata Miloud Hamdi ambaye amekwenda kuwapa ubingwa. Pengine ulikuwa ni msimu wa aina gani hasa kwenye jiko, kwa sababu jiko la Young Africans linaanzia kwenye management.
Unajua, unapokuwa na misimu mfululizo mizuri, matarajio ya kila mtu ni kuona mambo yakizidi kuimarika. Unapoanza kuona kwamba kuna dalili za kutoimarika, kama kiongozi, kama uongozi, ni lazima mchukue hatua kuhakikisha mnaweka misingi ambayo itaenda kuwapa mafanikio. Msisubiri mpaka mpate anguko. Sisi kama viongozi tulifanya tathmini, tukaona nini cha kufanya ili wanachama, wapenzi, mashabiki na Watanzania kwa ujumla waendelee kupata raha na burudani. Mabadiliko ni kitu cha kawaida katika mchezo wa mpira wa miguu. Tulifanya mabadiliko, tukafanya mabadiliko tena, lakini mwalimu akapata nafasi ya kwenda kufundisha nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna sababu ya kumkatalia ilikuwa, lakini sisi ni Young Africans. Tuna timu bora, tuna uongozi uliokuwa imara, uongozi ambao hauyumbi, hautetereki, uongozi ambao unajua nini wanachama wa Young Africans wanataka na nini timu hii inatakiwa ifanye. Tumefanya marekebisho kwa wakati sahihi na hatimaye leo tarehe 25 ya mwezi huu wa 6 tunatangaza ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa 4 mfululizo.
Hongera sana, naamini mengi tutazungumza zaidi kwenye fainali dhidi ya Singida, na kila la heri kwenye mchezo huo.
Asante sana. Mimi niwaite tu wana Yanga wasogee kwa wingi kuhakikisha tunaendelea kuyahifadhi mataji katika makao makuu ya mataji Tanzania pale Jangwani.
Paredi kesho ama mkirudi Zanzibar?
Sisi huwa hatuna dogo, kuna mambo makubwa yanakuja. Huwa usiaguse kwa miguu yote miwili maji yalikulia.
Mambo yake tunayofanya tusiaguse.
Usiguse kwa miguu yote miwili. Pima.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.